Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hussein Athman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wote ambao umepata kiapo hivi leo, naibu mawaziri, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Rufani mstaafu ambaye ni Katibu wa Sekretariat ya Maadili, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa mawaziri, viongozi wa dini, viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa wasaa huu wa kuweza vile vile kuhudhuria shughuli ambayo tumeshuhudia kiapo cha mawaziri na naibu mawaziri. Vile vile napenda kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunikaribisha tena Ikulu ili niweze na mimi kutoa pongezi zangu. Ningependa tu kwa uchache kuwapa pongezi sana waheshimiwa mawaziri wote, naibu mawaziri, katibu mkuu kiongozi, na kwa niaba ya mahakama ningependa kuwatakia kila laheri katika shughuli zenu za kila siku, kwa sababu shughuli zenu zinagusa maisha yetu sisi wa Tanzania na mafanikio yenu ni mafanikio ya Watanzania kwa ujumla. Lakini kipekee ningependa kuwataja walioapa watatu ambao kidogo shughuli zao zinagusa mahakama moja kwa moja. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, yeye kwa muda mrefu amefanya kazi mahakamani, anafahamu maboresho yanayoendelea na shughuli nyingi za mahakama zinapitia utumishi vile vile na utawala bora. Kwa hiyo milango ya ushirikiano iko wazi kabisa. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amefika mahakamani kwa muda wa miaka 5 kama waziri wetu wa Katiba na Sheria. Alikuwa ameanza kujifunza na amefahamu mambo mengi mengi sana ya mahakama. Anafahamu mahakama inaenda wapi, imetoka wapi na miradi gani ambayo inaendelea. Na ninashukuru ameenda katika wizara ambayo ina mahusiano ya karibu sana na mahakama. Na kwa mahakama alipata muda wa kutembelea makao makuu mapya yanayojengwa ya mahakama hapa Dodoma. Sasa kwa mahakama kuu kuhamia mahakama ya Tanzania kuhamia Dodoma itategemea sana atakavyotuwezesha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Kabudi, karibu tena nyumbani. Wizara unaifahamu, maboresho ni yale yale yanaendelea. Mheshimiwa Katanga, ukimtaja Katanga mahakamani unataja maboresho. Yeye ndio kwa mara ya kwanza maboresho ambayo yalikuwa yakiendelea katika sekta ya umma. Sisi mahakama tulikuwa wazito kidogo kukubali mageuzi. Civil service mlifanya mageuzi makubwa kuanzia miaka 2000. Sisi kidogo tulikuwa wazito, na Mheshimiwa Katanga alivyokuja aliweza kutubadilisha wote, na kwa sasa kila mtu mahakamani anazungumzia maboresho, kwa sababu tulijifunza maboresho kutoka utumishi wa umma. Natumaini atakapoenda katika ngazi ambayo yupo sasa, maboresho yatakuwa ni makubwa zaidi, na hasa ukizingatia alikuwa balozi wetu Japan. Kwa hiyo mshindani wetu sasa anatakiwa awe ni Japan. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunikaribisha.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania.